Hit Gangsta.
Kwanza tuingie na comment ya Romeo and Juliet. Umesikia vipi kwanza upande wako?
Nyimbo kali sana. Nyimbo kali sana. Yani nimeipenda, sio mimi pekee. Yani ulimwengu mzima umependa ile nyimbo.
Ngoma yako gani ambayo unaweza kupimanisha na ngoma ya Romeo and Juliet?
Hakuna.
Kwa nini hakuna?
Kweli nasema kweli. Ya hakuna.
Hivi unaposikia jina Lolilo unakuwa unasikia kitu gani?
Ambao unajua huyu kivyangu mimi namchukulia kama mzazi wa music kivyangu mimi.
Sawa.
Unaona ya. Nikimwona yeye nasikia narizika, nafurahi kabisa.
Ni kitu gani ambacho kinakufanya DJ Ben aweze kuandika wimbo?
Mbo hiyo yote naweza sema imetokea kutokana na gisi nimekuwa namuona Lolilo. Unaona, na mimi nikasema kama na mimi Mungu ananisaidia na kwa kama vile ikabidi tu nianze kuandika na mimi.
Umeanza kuimba kwa sababu ya Lolilo.
Yaya. Na yeye ndo kanibeba studio
Anaambia wasanii watatu ambao ukisikia wanajipimisha na Lolilo unasema hawa fake kabisa. Yaani wanajipimisha tu naye kwa sababu wapate jina fulani.
Sat B.
Wa pili.
Ya Akes Down
Yep.
pamoja na nani Natasha.
Sawa. Nahitaji nikutajie majina matatu tu ya superstar. Kisha unambie fake ama ok. Si ndio?
Yeah.
Sat B.
Fake.
Natasha.
Fake.
Relijo.
Fake.
Hivi unasi music ya Burundi inakosa nini?
Kitu cha kwanza kinakosa upendo. Unajua kama mtu anaweza ifo unamsupport kama anaweza.
Na kwa sasa DJ Ben ana project gani ndani ya mwaka 2019?
Mbo mimi nimekuwa nimesimamisha kadogo music sababu pana vitu fulani nimekuwa nataka kufanya.
Okay.
Lakini inshallah mwezi wa 8 hivyo wa 9 niko na kazi nyingi sana ziko studio.
Ngoma yako ya Bonane imehit sana kila mwaka. Na kwa nini haina video ile ngoma?
Iko na video.
Iko na video?
Yeah.
Na kwa nini? Kwa sababu miongoni mwa wengi wanazungumza kama ulipiga vile kwa sababu ngoma yako ihit kila mwaka. Inaweza kuwa kweli ama unafanya tu jua kufanya.
Unajua nimetizama, unajua pana kitu unatizamaga unasema mwasanii pako wameimba mapenzi, pako wameimba kupenda, pako wameimba sikupendi, pako wameimba nini. Nikasema acha na mimi naweza nifanya fresh sana niimbe nyimbo ya Bonane, yani kila mwaka, yani iwe hivyo.
Sawa, Lolilo ni mshikaji wako sana. Si ndio?
Ya sana.
Ni mara ushaga jifikiri kufanya naye collaboration?
Sana.
Ishatokea?
No, haijatokea sababu unajua kizuri mtu anakipangaga.
Yep.
Unaona ya. Na imani ipo na itakuwa.
Na unahisi kama itakuwa tayari umeshaifanya au bado?
Hatujaifanya lakini na imani sababu mimi namjua kama mzazi wangu. Unanisikia, lazima itakuwa.
Msanii gani wa zamani ameshastaafu kuimba unatamani arudie kwenye game?
D-Rope.
D-Rock.
Yeah.
Niambie mara yako ya mwisho kuongea na msanii wa nje ya nchi ilikuwa ni msanii gani na alikuwa nani?
Msanii wa nje?
Yep.
Hapana. Hakuna.
Sawa, asante. Tunakumbusha kama ni JC Production behind camera, Ego Pope Ichimai. Turudi.